Uko sawa? Yes, leo ni part 8. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema kwanza kwamba endelea tukichukua iko sawa. Kwamba before kuja kwenye ibada, kabla ya kufanya nini? Kuja kwenye ibada. Ni nini huwa kinakuwa ndani yako yani? Nini hisia gani huwa unapata kabla ya ibada? For example, umejua leo kuna mkesha. Ni tunapo approach mkesha, ni hisia gani huwa sinaingia ndani yako? Haleluya. Hizo maana for example kuna mtu wakati kuna approach mkesha kunaanza kuwaka ndani yake kuelekea mkesha. Unanipata? Anaanza kuona mkesha, anaanza kuona uzuri, anaanza kuona watu wakiwemo kwenye mkesha. Si kama unapata. Anaanza kuona huo mkesha sitaki nikose. Si kama unaona the point. Hicho kitu ni kizuri sana. Hata utaomba kwa sababu unaona, si ni kweli? Utasema kwa sababu tayari unaona ndani yako mkesha, mkesha, mkesha. Haleluya. Na kuna aina ya watu wengine wakati inakaribia mkesha anasema kai, hii siku mtu angeifuta mbele. Sasa imefika, excuse nitatoa wapi? Unaomba angalau kunyeshe. Unaomba angalau kitu kifanyike, tia kasi sikuweko mpaka usiku. Useme bwana kwenye naishi na kuambia tia kasi ilileta shida. Ni kulikuwa noma. Haleluya. So unahitaji kufurahia ibada ya Jumapili, unahitaji kufurahia wakati wa Jumamosi jioni. Unaandaa kila kitu, unasema kesho ni siku ya kukutana na ndugu katika imani. Haleluya. Nina tamanio la kumuona ndugu Joshua, wiki mzima sijamuona. Haleluya. Niko na tamanio tufurahia pamoja. Kwa nini? Unajua sisi kitambo tulikuwa tunafanyiwa party ya watoto. Baba walikuwa wanatufanyia, baba na marafiki kule nyumbani. Party ya watoto. So wananunua kila kitu, biskuiti, ni sweets, kila kitu na manguo smart. So hiyo siku ikiendelea kufika, yani unaiona tu, unaiona kuanzia tu mbali. Hata ulali kwanza ikiapproach sasa ndio usingizi ulali kabisa. Hiyo siku itafika lini? Najua tumeletewa kitu kizuri. Haleluya. So unahitaji siku zote kufurahia wakati kuna ibada. Haleluya. Unasema leo ninajua mchungaji amebeba kitu kizuri kwa ajili ya moyo wangu. Haleluya. Yaani unakuwa tayari kukipokea. Tuko pamoja. Yes. Ibada ya asubuhi sitakosa, maana ninaivalue. Ninajua nabarikiwa, nainuliwa, najengwa kupitia hiyo ibada. Lazima nifanye juhudi nipate kufika pale, niwahi mta. Haleluya. Shukulia kwamba for example ni pasi inasafiri kwenda mahali fulani na mnahitaji kwenda kuingia kwenye lile pasi. So unang'ang'ania kiti cha mbele. Si ni kweli? Si ni kweli? Watu wengi hung'ang'ania kiti cha mbele. Hata mimi huwa napenda kiti cha mbele kwenye pasi. Nikikaa huko nyuma nasikia sijaridhika kabisa. Na unaelewa nyuma vile kuna kuanga. Ikifika kwenye paa unarushwa juu. Inabidi tu uvumilie. So ukipenda kukaa huko nyuma na sauti ifiki, unakosa mambo, si ni kweli? Maana unarushwa juu, unarushwa juu, unarushwa juu, unasikia kichwa kinaanza kuuma. Haleluya. So furahia kuja kwenye ibada na uiombee ibada. Haleluya.
Amen.
Tulimalizia wapi watu wa Mungu kwenye notisi zako? Mnaweza nisaidia kwenye tulimalizia?
Ujumbe wa nabii Yohana Mbatizaji anapobatiza watu kwa maji.
Very good. Ya ujumbe wa nabii Yohana Mbatizaji. Yes. So tulisema hivi, kichwa chetu cha ujumbe ilikuwa ndani ya Yesu, na kichwa subtopic ikawa Yesu kama neno na sura ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Pale nyuma. Maana tutakapo tukiendelea hizo subtopic ndio huwa tunaenda nazo. Haleluya, kwenye somo. So nafikiri tulijifunza John chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1. Nataka huyu dada wacha nataka nikupatie kazi. Kila Sunday ikifika unakaa akae mahali kwenye si karibu na hizi vyombo, anakaa na kipaza sauti mkononi. Haleluya. Anakaa na nini? Kipaza sauti mkononi. Anakuwa tayari kufanya nini? Kusoma neno. Tuko pamoja.
So nafikiria akikaa kama hapo akuwe na kipaza sauti atusomee John chapter 1:1. Tuone kitu kidogo pale alafu tuendelee.
Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Tulisema anaposema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno. Haleluya. So tukasema uwezi ukasoma hapo mwanzo alikuwako Mungu. Haleluya. Ukisema alikuwako Mungu huku hautaelezea sawa sawa neno la Bwana. So neno kulikuweko neno, tuliona kwamba neno hilo neno pale kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, tulisema kwamba kutokea kwenye lugha ya asili alikuwa anazungumzia chanzo ama kuzuti fulani. Haleluya. Yaani ni kusema kwamba hapo mwanzo kulikuwako ujumbe, kulikuwako na kusudi la Mungu. Haleluya. Kulikuwako na idea. Tuko pamoja? Haleluya. Kulikuwako na wazo, reason, conclusion.
Wazo.
Haleluya.
Ujumbe.
Message, ujumbe. Haleluya.
Amen.
So mwanzo kabisa, mwanzo wa kila kitu, kitu ambacho kilikuwako kilikuwa nini? Ni ujumbe. Haleluya. Ni wazo la Mungu. Ni mpango wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua mpango wa Mungu ulikuweko kabla ya dhambi, si tunajua hivyo? Mpango wa Mungu ulikuweko kabla ya dhambi. So mpango wa Mungu ulitangulia nini? Dhambi. So hata kama dhambi haingeingia, mpango wa Mungu ilikuwa ni mwanadamu, Mungu akae ndani ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Haleluya. Mungu alikuwa tu na mpango wa kukaa katikati yetu, kukaa ndani yetu. Mungu alikuwa na mpango wa mwanadamu apokee maisha ya Mungu. Haleluya. So inatupa picha kwamba Adamu alipoumbwa hakuumbwa akiwa na uzima wa Mungu ndani yake. Haleluya. Adamu alipoumbwa hakuumbwa akiwa ni sura na mfano wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Haleluya. So Adamu alihitaji achukue, baada ya kuumbwa sasa achukue sura na mfano wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu ndani yake. Haleluya.
Amen.
Hayo ndio maisha ya Mungu, ndio uzima wa Mungu ndani yake. Haleluya.
Amen.
So ukisema mseme you are fear wanasema,
Fearfully and wonderfully made.
unajua Daniel alisema maneno yale. Daudi alisema as a prophetic kwa kile ambacho kilikuwa Yesu atakifanya. Haleluya. Si kwa jinsi ya nje. Niliwaambia jinsi ya nje watu tunafanana tofauti. Kwa jinsi ya
Nje.
nje. Kuna wengine wamesaliwa na vichwa vikubwa. Wengine wamesaliwa na vipara vingine hivi, kipara kingine hivi mpaka ukiangalia unastuka unatoroka mbio. Alafu kuna wa kike, kuna wa kiume. So Mungu anafanana yupi? By the way, mimi nilelewa dini ya Kikatoliki. Mimi nilikuwa najua Mungu wetu ni wa kike. Mimi niliishi kujua kwamba Mungu ni wa kike. Kwa sababu sana sana unajua Maria ndio huwa anasema sana. Wakatoliki Maria ndio msemaji sana. So mimi niliishi kujua kwamba Mungu wetu ni mama. So hiyo kitu ilikuwa tukianza kuchatili na wengine inabidi tunasumbuana sana. Hao wanasema pana, Mungu ni wa kiume. Ni mimi nasema unajuaje? Mungu ni wa kike. Kwa sababu huna kopi yoyote, maana mapicha picha unaona. Haleluya. Haleluya. So kuwa
Fearfully and wonderfully
fearfully and wonderful made ni ndani ya nani?
ya Kristo.
Nje ya Kristo wewe ni Adamu tu wa kawaida yani.
Au wonderfully.
Hata huko unafanana tu, Matthew anasema ina depend. Yaani wewe unafanana tu na wazazi wako. Kama una sura mbaya jua tu wazazi wako hawakuchakuana vizuri.
Mbegu mbaya.
So wakati mwingine chakua vizuri. Chakua vizuri. Matthew utachakua vizuri. Matthew ataleta duplicate zenyewe. Noma kabisa. Tutakuwa tukisifu hapa tukifurahia by the way. Matthew kwa mwenyewe. But you receive it. By the way, wacha niwaambie kitu.
Wakati ambapo mhubiri yeyote anasimama ama wakati mtu anasema neno la Mungu, tunafaa tukwange tayari kupokea, kwa sababu kitu ambacho ninafanya, nina provide, nina generate nguvu za Mungu. Haleluya. Yes, na generate nguvu za Mungu. So unahitaji kuzitumia zile nguvu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. So nikisema kwamba utachakua vizuri, mimi nitachakua vizuri. Haleluya. Unajua, by the way, kuna nabii, unakumbuka kuna nabii nyingi ambazo zimesemwa miaka ya nyuma na ubiri wa neema. Hata zingine huwa mna post. Unahitaji kuchukua huo unabii ujisemeshe katika maisha yako. Haleluya. Unajua wengine tunasoma tunaaja. Unahitaji unasoma. Unasema hivyo ndivyo nilivyo mimi. Haleluya. Unakuwa yani huo unabii unakutengeneza. Unaingia kwenye position. Unasema huu unabii unasema kwa ajili yangu. Haleluya. Yes. Wakati unasikia unabii unasema kwamba siku zijazo kutainuka vijana ambao watakuwa wanahubiri neno la Bwana. Vinywa vyao kutakuwa kunatoka kama mioto. Haleluya. Neno la Bwana litatoka kama moto, litawafikia watu wengi. Ni vijana ambao watainuka wakiwa na hekima ya Mungu, wataonekana vijana wadogo, lakini maneno wanaoyasema yamebeba hekima ya Mungu. Haleluya. So kama huo unabii ulisema miaka ijayo, unasema ni mimi huyu sasa. Haleluya. Unaingia kwenye hicho kiatu unavaa, unasimama pale, unasema unabii unanihusu. Haleluya. So tutagenerate nguvu za Mungu ili upate kuzitumia kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Tutajifunza siku moja namna tunafaa tujue namna kupokea hizi nguvu. Kwa sababu by the way, wakati mwingi tunahubiri nguvu za Mungu tunaachilia, alafu watu hawajui kuzitumia. Si kama unanipata. Ona ni kama tuseme tuna kiu ya maji kila mmoja wetu. Alafu tuchimbue, nianze kuchimbua kisima, maji anza kutoka maji safi baridi ya kunywa. Halafu kwa sababu tu hujui namna ya kuchota yale maji, hujui namna ya kuweka kamrija uanze kufuta, wewe unakaa pale, unakaa pale, hata kuna wakati hujui maji yako pale, lakini unasema bado niko na kiu, bado niko na kiu. Yaani uko kwenye ibada, nguvu za Mungu zimetengenezwa, ziko available, lakini bado unasema wewe bado nasikia sisikii vizuri, mimi bado ni mgonjwa. Haleluya. Lakini nguvu ziko kwa ajili ya uponyaji wako. Wewe ndio hujui kuzitumia nini? Nguvu za Mungu. Haleluya. Kuna mambo mengi ya kujifunza. Tuna kibarua, tuna mambo mengi huku mbele. Hatuna haraka na hatuna mbio. Nasema hatuondoki sasa hivi. Duniani tumo humu Bwana. Tutakakaa. Haleluya. Tutakakaa na tutajifunza step by step. Tutakuwa tunafundisha kila kitu. Mpaka ufundishwe kufurahi ukiwa kanisani. Si ndio dada? Yeah. Watu wengine baadhi ukiwa kanisani ukihubiri wakupei motisha. Au unachikasa tu lakini hakuna motisha. Wako tu. Wako tu. Alafu amenuna anakuambia kwamba pastor sina shida. Nafurahia rohoni. Yesu alipofurahia rohoni, aliruka, alishangilia. Haleluya. Ati pastor, unajua mimi nafurahia tu rohoni. Nafurahia rohoni. Nacheka ndani, nacheka. Kuna mtoto aliambia mamake kwamba mama, si alikuwa baba mama, ati alimwambia mama si baba kwamba aliambiwa simame. So akasema nimesimama lakini ndani bado nimeketi. Hiyo ndio tunafanyaka kanisani. Haleluya. So hapo mwanzo kulikuweko na nini? Mpango wa Mungu. Haleluya. So tuliona manabii wote walizungumza kwa habari ya nani? Ya Yesu Kristo. So tukasoma John chapter 1 verse 29. John chapter 1 verse 29. Inasemaje?
Yohana 1:29 inasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
So akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye nini? Dhambi ya ulimwengu. So nani anasema maneno yale? Yohana Mbatizaji. Anasema tazama. Anamuita Yesu kama nani?
Mwana kondoo. So Yohana Mbatizaji ameasima hiyo Luka wapi?
Kwa Musa.
Kwa Musa. Very good. Jipigia makofi, mwanafunzi mzuri. So kama wana wa Israeli waliposikia mwana kondoo ichukuaye dhambi ya ulimwengu, wakashikanisha kila ambacho walifanya jangwani. Haleluya. Na soma mpaka 30.
Haleluya.
30 nasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Anaposema alikuwa kabla yangu, manake Yesu alikuweko kabla ya kuwa katika mwili. Haleluya.
Haleluya.
Alikuweko kabla, alikuwa na exit katika roho. Haleluya.
Amen.
So tulisema kwamba Yohana anazungumza, Yohana kama Yohana Mbatizaji anazungumza kwa sababu yeye kuja na kubatiza kwa maji sio ili watu, tulisema sio ili watu waoke, si ni kweli? Sio ili watu wapokee Roho Mtakatifu. Yohana alipokuja kubatiza kwa maji haikuwa ili watu wapokee Roho Mtakatifu, bali yeye adhihirike kwa Israeli.
Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Ulisoma dhati yote. So kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kumdhihirisha Yesu kwa taifa la Israeli. Haleluya.
Amen.
So kazi kuu aliyokuwa nayo Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kumdhihirisha Yesu kwa wana wa Israeli.
Wa Israeli.
Haleluya.
Amen.
So mtu akikuuliza kwa nini Yohana Mbatizaji alibatiza, ni kwa sababu amdhihirishe Yesu kwa wana wa Israeli.
Wa Israeli.
So alikuwa anatimiza nini? Maandiko matakatifu. Haleluya.
Haleluya.
So watu walienda kwa Yohana kwa ajili ya ubatizo, na Yohana akamwona Yesu anakuja kwake, akamdhihirisha kwa Israeli. Haleluya.
Amen.
So tumeona kwamba ujumbe wote kuanzia nabii, ama tuliona kule nyuma kwamba ujumbe wote kuanzia manabii ulikuwa unamuongelea kuhusu Kristo. Haleluya. Ujumbe wote kuanzia nini? Manabii. Manabii akiwemo nani? Musa. Musa alipokuja alikuwa anazungumza kuhusu nani? Kristo. Haleluya. Haleluya. Na wakati wote unapozungumzia Kristo, lazima pale kuna waliotokana na nani? Na Kristo. Haleluya. Maana manabii hawa, manabii walizungumza kuhusu Kristo, walizungumza kuhusu viumbe vipya, walizungumza kuhusu matendo ya viumbe vipya. Haleluya. Wakati unafanya study ndio utakuta mambo haya yako kwenye Biblia. Mwenendo wa muamini ndani ya Yesu Kristo. Musa amefundisha. Haleluya. So ukifundisha mwenendo wa muamini katika Kristo Yesu, unajua kwamba nani alifundisha wa kwanza? Musa. Haleluya. Musa anasema usifunge punda na ng'ombe kwa usifunge punda na ng'ombe pamoja. Walime pamoja. Haleluya. So kuna tofauti ya punda na kuna tofauti, hawafai kukaa sisi moja, hawafai kulima. Haleluya. So tumeshaijifunza, Paul alifafanua ni muamini kwenda kuoana na mtu asiye muamini. Ni kama umechukua punda ni asiye, na unajua asiye punda anapenda mateke. Unajua punda anajua mateke. By the way, unajua punda anafanya kazi nzuri, lakini ikifika kwa mateke hataki kujua wewe ni nani. Ona, punda ni nataka uone kitu. Punda ni wa kushangaza. Punda mwenye anapika mateke, unajua anapika hata mwenyewe mwenye anailea. So punda hakutambui. Wacha kasirika, atakung'ata. Licha kuwa anafanya kazi. So watu wanaangalia kazi nzuri. Unajua huyu jamani tajiri, hela naso. Maisha tutakaa tu maisha mazuri, hata kama hajaokoka nitamhubiria injili atapatilika.
Ya maisha yangu.
Alafu unaenda kuingia giza, nuru na giza haviwezi kaa mahali.
Pamoja.
So wewe kabisa muamini, unaenda kuona na mtu asiyeamini. Balaa, mateke ikikuja. Unajua atakuwa anafika mahali anakupika mateke mpaka unasema kwani umenisahau? Na mnalala petimo, lakini wakati wa mateke hakumbuki.
Akikuja kutafuta.
Ndio watu wanasema ukifanya mistake ukaenda ukaangukia kwa mtu asiyeamini, yale yatatokea, unahitaji kufanya nini?
Kuyavumilia.
Kuyavumilia.
Mtu anaanza kusema sijui nilikuwa nikiwa nimeangalia wapi.
Very good. Hiyo ndio baadhi ya ujumbe tutajifunza nyuma. Mpaka inafika mahali unasema ningalijua mwanamke singemoa. Ili mwanamume ili.
Unajua kuna mwenye alikuwa ananitaka, alikuwa na gari. Nikaona tu hii.
Nilichagua nini?
Kumbe nikaanguka kwa shimo.
Na mkianza kuzungumza mko mnajua hiyo yatatokea.
Huko anajua kama wale.
Ni kwa sababu ulikuwa na pressure. Sisi tunasema hapa sasa tunafundisha vizuri. Kabla hujaingia kuna mambo unahitaji ulize mwenzio. Unataka watoto wangapi?
Na ukiingia upigwa mateke, usikuje kusumbua watu.
Yes.
Tuombe.
Yeah.
Tuombe. Tufunge.
Ati fungeni huyu mume wangu amekuwa shida kabisa. Kwani hukuona kwenye unaingia wewe?
Mfunge na mlikutana wawili.
Yaani Paulo anasema kwamba ukishaingia huko fanya nini?
Vumilia.
Au tulia, tulia huko, vumilia.
Unafika mahali unatunga kawimbo.
Haina maana, by the way,
Roho yangu.
Majaribu kama moto.
Mwenye aliimba hiyo wimbo aliyapitia. Hakuimba bure.
haina maana hatusemi kwamba waamini hawawezi achana, wanaweza wakaachana pia. Haleluya. Sasa hatufundishi hayo, lakini usitunukuu vibaya kwamba sasa unamaanisha kwamba hata mateke ikikuwa imesiti ikae tu hapa mpaka nikufe.
Yaani yako. Au ndio unajua wewe.
Sisi hatujafundisha hayo kwa saa hii, tuache tu tukae hivyo hivyo mpaka huko mbeleni wakati tutajifunza tufanyeje, si ni kweli? So
Unajua
Na mwenye labda saa hii anauliza napigwa mateke nifanye nini?
kidogo.
Anaweza ambiwa aje hata kama hatujafika.
Wakati anapigwa mateke,
Vumilia.
ujue sasa kuna mambo mawili. Sasa unajua kuna yule ambaye ameamini na kuna yule ambaye hajaamini, si ni kweli?
Vumilia.
Yaani kuna wale wako kwa ndoa wameamini wote na kuna wale wako kwa ndoa hawa, mmoja ameamini mwingine, ama mlikutana kama hamjaamini, mmoja akahubiriwa injili akaja akakubali injili.
Jana.
Haleluya. Biblia mara mingi huwa inasema asiyeamini akiona kwamba mambo haya hayakai sawa, yeye anahitaji akiamua kuondoka aache aende, asiyeamini.
Asiamini.
Lakini wewe unaamini usimfukuze. Usimfukuze. Asiyeamini kama amekubali kukaa na wewe, hata kama umeamini mbele yake, mkae hivyo hivyo na mtatue shida.
Anasema instance moja tu yenye
Vumilia ndio kuishi.
Basi ni andiko ilisemekana kwamba mwanamke hafai kuacha mwanaume.
asiyeamini, sorry, mwenye ameamini anaruhusiwa kuondoka ni wakati maisha yake iko hatarini, kwa sababu uhai wake ni wa muhimu sana kwa Kristo kuliko ndoa yake.
Yes. Yeah. Ukiona maisha yako hatarini, unatishiwa. So, unajua mtu akisema sema ndakuwa ndakuwa ndakuwa, maneno yale itasalisha baadaye.
Na sasa si wachungaji wengine wanatuambia kwamba uvumilie mpaka wakati huyo mwanaume atakufa ndio uondoke, ama uvumilie mpaka wakati huyo mwanamke atakufa ndio uondoke.
Sasa ndio tunasema tunahitaji tu huko mbeleni tutafunza.
Juu kuna watumishi wengine ukienda kuambia shida ya nyumba yako, mtu anakwambia vumilia, vumilia mpaka wakati Mungu ataita huyo mwanaume ndio utapumzika.
Lakini Biblia haijasema uvumilie mpaka akuje kubatilika, sio ama akuje kufa.
Mwite.
Na ukikufa mbele yangu.
Sasa yeye utakuwa maisha imeishia hapo, asonge mbele na mwingine.
Kama maisha yake yuko hatarini.
Kama maisha iko hatarini, mambo ni ya kawaida tu. Acha tuache hayo kwa saa hii. Naona tuache kwanza hiyo story.
Tujifunze Yesu kwanza hapa kidogo.
Amen.
So kwa Luka nyingine Yohana 1:1 anazungumzia kwamba hapo mwanzo kulikuwako na ujumbe. Kwa Luka nyingine Yohana 1:1 anaposema hapo mwanzo kulikuwako na neno, anamaanisha hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Ujumbe.
Na ujumbe wa maandiko. Hapo mwanzo kulikuwako na ujumbe wa maandiko. Haleluya. Anaposema hapo mwanzo kulikuwako na neno, anasema hapo mwanzo kulikuwako na ujumbe wa maandiko. Alafu John chapter 1, 1 mpaka 2. Unaweza soma 2. 2 inasemaje?
2 inasema
Ama anza 1 mpaka 2. Soma 1 na 2.
Yohana 1:1 nasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako Anamaanisha ujumbe ulikuwa umetangulia wajumbe.
kwa Mungu.
Anamaanisha ujumbe ulikuwa umetangulia wajumbe. Naelewa wajumbe wa Agano la Kale ni manabii. Sawa? Wale manabii. So anamaanisha John chapter 1, 1 mpaka verse 2. Ana maana ujumbe ulikuwa umetangulia wajumbe. Maana yake kabla ya manabii kuwako kulikuwa na ujumbe. Hilo ndio kitu nahitaji kunote kutokana kwenye Yohana 1:1 mpaka 2. Anamaanisha ujumbe ulikuwako ama ujumbe ulitangulia wajumbe ambao ni manabii. Maana yake kabla ya manabii kuwako, kabla ya nini? Ya manabii kuwako kulikuwa na nini?
Na ujumbe.
Na ujumbe. So si manabii wamekuja ndio ujumbe uwe. Ujumbe ulikuweko hata kabla ya manabii. Maana Mungu ameexist kabla ya nini? Ya manabii. So unaona Yohana Mbatizaji anasema Yesu alikuweko. Haleluya. Alikuweko kabla yeye. So unaweza ukasema ana maana nini? Kabla ya manabii kuwako kulikuweko na ujumbe ama kulikuweko na kauli ama reason. Kauli au reason na kadhalika. Pia tulisema mpango na mambo mengi. So tunasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na ujumbe wa manabii. Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Na ujumbe wa manabii. So kabla ya manabii kuweko kulikuwa na the message, ujumbe, kusudi, statement, wazo, sababu, reason. Haleluya.
Amen.
Ndio Yesu akasema maandiko yalinishuhudia mimi. Haleluya. Si Yesu, kuna mahali Yesu anasema maandiko yalifanya nini?
Yalimshuhudia.
Yalinishuhudia. Maandiko yalinishuhudia mimi. So maandiko yalikuwa yanamshuhudia nani?
Kristo.
Kristo. Maandiko. So ukisoma Genesis mpaka Ufunuo wa Yohana usimuone Yesu, basi bado haujasoma Biblia vizuri. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So ujumbe ama hitimisho ama maandiko matakatifu, maneno yaliyosemwa na manabii inahusu mtu. Ujumbe ama hitimisho ama maandiko matakatifu. Biblia unaposikia ikiita maandiko matakatifu, maana yake ni kutokea Mwanzo mpaka Malaki. Ujumbe ama hitimisho ama maandiko matakatifu, maneno yaliyosemwa na manabii inahusu mtu. Kwa inahusu mtu. Kwa inahusu mtu.
Nisome John 14 1:14.
Yohana 1:14 inasema, naye neno alifanyika mwili,
So huyo neno aliyekuweko mwanzo, hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Neno.
Neno. Alikuja akafanyika nini?
Mwili.
Mwili. Haleluya.
Amen.
Alikuja akafanyika mwili.
Mwili.
Anasemaje?
akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee, mwana pekee
Kama wa kama wa mwana pekee
pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Haleluya. Sasa tukisoma John 1:14. John nini? 1:14. John 1:14. Yohana anatufanya tujue kwamba ujumbe wa maandiko ulikuwa unamhusu mtu. Yohana anatufanya tujue kwamba ujumbe wa maandiko ulikuwa unamhusu mtu. Maana anasema huyo neno ambaye hapo mwanzo kulikuwako na neno, na huyo neno anatuambia verse 14 kwamba huyo neno ndiye alifanyika mtu. Alifanyika mtu. So tunasema hivi, Yohana anatufanya tujue ujumbe wa maandiko ni mtu, na huyo mtu ni uungu. Huyo mtu ni uungu. Ni uungu. Huyo mtu ni uungu. Huyo mtu ni uungu. Haleluya.
Haleluya.
Verse 2 mpaka verse 3.
Yohana 1:2-3 inasema, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
vyote vilifanyika kwa huyo,
So vyote vilifanyika kwa huyo mwanzo aliyokuweko wapi?
kwa Mungu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ehe. So verse 2 verse 3, Yohana anatufanya tujue vitu vyote vimefanyika kwa yeye. So manake ni muumbaji. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. So huyo mwanzo ni muumbaji. Huyo mwanzo ni muumbaji kwa sababu anasema huyo mwanzo vitu vyote vilifanyika kupitia yeye. So ni muumbaji. Mstari wa 6 mpaka mstari wa 9.
Mstari wa 6 inasema, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
So mstari wa 6 na mstari mpaka mstari wa 9, hapa tunaona huduma ya Yohana Mbatizaji. Haleluya. Kama mmoja wa manabii walitabiri kuhusu nani? Kristo. So mstari wa 6 mpaka mstari wa 9 tunaona huduma ya Yohana Mbatizaji kama mmoja wa manabii ambao walitabiri kuhusu nani? Kristo. Haleluya.
Amen.
Tusomee mstari wa kama umeandika. Tumesema verse 6 mpaka verse 9 tunaona huduma ya Yohana Mbatizaji ambayo ni mmoja wa manabii ambao walitabiri kuhusu Kristo. Alafu mstari wa 10 mpaka 14.
Mstari wa 10 inasema, alikuwako ulimwenguni, Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Ona, alikuja kwa wake. Anasemaje? Alikuja kwa wake, wale walio wake hawakufanya nini?
Alikuja hawakumpokea.
Ehe.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Oh my God. Ehe.
Ndio wale waliaminio jina lake.
So mtu anafanyikaje mtoto wa Mungu?
Niamini jina la
Kuamini jina
Mtu anafanyikaje mtoto wa Mungu?
Waamini.
jina lake.
Hapo umesikia ukiacha dhambi. Hapa hajasema ukiacha dhambi dada.
Kiacha kiamini
Amesemaje? Wanaamini ndio wanafanywa kuwa wana?
kwa Mungu.
Ati kuokoka ni kuacha dhambi na kuja kwa Yesu. Wewe unajua dhambi ni nini kwanza yenye unaenda kuacha? Maana kama dhambi ni ile wewe unajua hiyo. Huwezi niambia unaweza acha uje kwa Yesu. Maana kama dhambi ni ile wewe unasema ni masengenyo, wacha masengenyo ndio kuja kwa Yesu. Utaacha leo, kesho. Na unajua masengenyo ni kama kuweka roiko kwa chakula. Unaanzaga kuyapamba, inakuja, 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 inakuja. Inakaa tamu, si ni kweli? By the way, tangu nimejifunza neno la Mungu, sasa siku hizi sijuangi kusengenya ni nini. By the way, neno kujifunza kweli ni kitu kizuri by the way. Mimi sijui kusengenya ni nini?
Ni nini?
Ni nini? Hallelujah. Yes, mimi sijui kusengenya ni